Hey, hujawahi kukutana na Roho Mtakatifu eh? Nani amewahi kuongea naye? Unatakiwa ukiamka unamwambia ninakusalimu Roho Mtakatifu. Zitakuja nyakati, zitakuwepo nyakati, naam, na sasa zipo, ambazo watu watafundishwa maneno ya uongo, si ndio? Yadanganyayo. Huwezi ukasimama katika imani kama hauna neno na kufundishwa kweli ya Kristo. Roho Mtakatifu anaweza akaingia ndani yako ukampokea kwa njia tofauti tofauti. Na wapo ambao walimpokea Roho Mtakatifu kabla hawajabatizwa kwa maji. Amina. Amina. Kwa hivyo unaweza kumpokea Roho Mtakatifu kabla ya ubatizo wa maji. Wapo ambao wanampokea Roho Mtakatifu the moment wanabatizwa. Anapobatizwa akitoka tu kwenye maji, njiwa anafanyaje? Njiwa anafanyaje? Wapo wengine ambao wakati wanabatizwa Jordan, njiwa haji, ila wakija katika madhabahu hii wakawekewa mikono, moto unafanyaje? Unashuka. Ni neema. Amina. Ni nini? Ni neema. Bila kusema kipi ni muhimu zaidi, lakini ninanena na wewe, tamani sana ya kwamba ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Amen. Wengi tumebatizwa kwa maji, lakini bado tunakunywa pombe, tunafanya uzinzi, bado tunawachukia ndugu zetu, bado hatulitii neno la Mungu. Tuko kanisani. Naomba tusome sasa Luka sura 1 mstari wa 12. Kwa hivyo hata wewe ambaye haujabatizwa kwa maji unaweza kupata neema, maana ulipoumbwa na Mungu, Mungu aliweka ndani yako kitu fulani. Kuna kusudi katika maisha yako, kuna kazi unakuja kuifanya duniani ambayo inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Umefika Luka 1:12. Waweza kusoma haraka. Wale ambao wakifungua Biblia anafika hapo hapo, kitabu hicho hicho na sura hiyo hiyo.
Luka 1:12.
Ndiyo.
Biblia inasema, Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia.
neno la Mungu linasema, Ndiyo.
Mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atachukua mtoto, atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana.
Endelea.
Mstari wa 14. Naye utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Haleluya. Tumboni mwa mama yake. Yohana Mbatizaji hajazaliwa, alifanyaje? Alibatizwa. Kwa sababu alikuwa na kazi kubwa ya kuja kufanya, kumwandalia Yesu njia, kumtangaza Masihi ajaye.
Kumbe Roho Mtakatifu ni kitu ambacho lazima kila anayemwamini Yesu awe nacho. Huwezi. Unaweza ukalukaluka tu hivi, lukaluka. Mazima yuko wapi? Mazima nilimtumia message nikamwambia hujafufuka tu. Kwa sababu ukiwa na yule Roho utasema bora nifukuzwe kazi lakini niende kwenye madhabahu ya Mungu. Ukiwa na yule Roho hakuna atakaye kuzuia kufanya kazi ya Mungu. Njaa haitakuzuia. Shida hazitakuzuia. Elimu haitakuzuia. Hutazuiliwa na chochote. Huwezi kukaa hapo ukauza bajia na kalanga, wenzako wanaimba kwaya, wenzako wanafanya maombi, wewe unasema eti sina chakula cha usiku. Huwezi. Yesu alikaa na wanafunzi wake akiwafundisha kama mwalimu. Unajua Yesu alikuwa mwalimu, alifundisha, na Yesu alikuwa mhubiri, alihubiri. Aliwafundisha miaka 3.5. Wakati anaondoka akamwambia Petro, huwezi kuhubiri. Can you imagine? A class and the facilitator is Christ. Yeye anayekufundisha ni Yesu. Yaani yeye hasomi kwenye Biblia kama Eliasafi anavyosoma. Yeye ndio hilo neno, kwa hiyo anatamka. Akamwambia Yohana, Yakobo, huwezi we kuhubiri. Kwa nini siwezi? Mpaka utakapojazwa nini? Roho. Kwa hivi hata wakati Petro alipomkana Yesu, ni kwa sababu ile nguvu ya kuweza kusimama mbele ya kitu chochote ilikuwa bado haiko ndani yake. Maana tunaona baada ya Roho kushuka, alipiga gombo, alipiga gombo la hali ya juu. Hebu soma Matendo 2:37. Kwa hivyo hatuwezi kumtumikia Mungu bila Roho Mtakatifu kuwa ametufunika. Lazima tuwe ndani ya, sio akili zetu zituongoze. Umefika pale 2:37, 38, 39, Biblia inasema 40. Huyu ni Petro anahubiri Injili.
Sikia hayo walichomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjue.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivi mambo haya ni kwa watu wote. Sema wote.
Wote.
Waislamu sema wote.
Wote.
Buddha sema wote.
Wote.
Bahai sema wote.
Wote.
Wachaga
Wote.
Wagogo Waha Wapemba Wagilgash Wahiti
Wote. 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 Wote.
Waseba Wakaridayo Wasukuma Shomile
Wote. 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 Wote.
Kwenye wote na wewe si umo?
Ndio.
Oh. Nabatizwa kwa maji alafu na kwa Roho. Kwa hivi ninyi ambao mnabatizwa muombe Bwana toka leo, mwambie Bwana, imeandikwa katika Matendo 2:37-38 ya kwamba walibatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu akawa juu yao. Nami naomba tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 iwe hivyo kwangu. Lazima uwe na kiu. Mwenye njaa huomba chakula, mwenye kiu huomba maji. Oh, haleluya. Matendo 19 mstari, soma kwa haraka mstari wa kwanza hata wa 6. Yesu
Akakutana na wanafunzi
akakutana na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la hata kusikia kwamba
Wakamjibu, la hasha, hata kusikia, hatujawahi kusikia.
kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
Haleluya. Okay, pause pale. Kumbe upo ubatizo ambao unaweza ukaivuta nguvu ya Mungu na Roho wa Kristo akaja ndani yako, na unaweza ukabatizwa kwa maji mengi na chochote kisitokee, na usijue hata kwa nini umebatizwa. Maana Biblia inasema wale wanafunzi wakamwambia hata kusikia. Si kweli? Yusta, wewe umesoma hilo neno hata kusikia. Wanasema hawajawahi kusikia. Umelisoma hapo? Eh? Josephat, umelisoma? Ah. Wangapi wapo humu wamekwisha batizwa lakini na wao wanajibu kama wanafunzi wale walivyomjibu Paulo? Haya. Kama hujapata kusikia kuhusu Roho Mtakatifu, nyosha mkono. Umewahi kukutana naye? Umewahi kukutana na Roho Mtakatifu? Nani amewahi kukutana naye? Hey, hujawahi kukutana na Roho Mtakatifu? Eh? Nani amewahi kuongea naye? Unatakiwa ukiamka unamwambia ninakusalimu Roho Mtakatifu. How are you doing? Eh? Unamwambia leo vipi leo? Leo naanzia wapi? Si kweli? Wangapi wanaongea na Roho Mtakatifu? Narudia tena. Sasa kama huongei naye, maombi yako huwa unaomba kwa namna gani? Kwa jinsi gani unaomba? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, leo tuna mgeni. Huyu ni mchungaji wa PMC Chalinze. Makofi kwake. Wakati wako utafika. Na tunamwona huku duniani kama akiwa mke wa rais wanamhitaji. Akiwa mke wa rais wanamhitaje? Wanamhitaje? Ili kanisa, kwani tuko Janda ama Dar es Salaam? Wanamhitaje? Kama akiwa ni mke wa rais huko duniani wanamhitaje? First lady. Ah, okay. Sawa. Atatusalimia baadaye. Haleluya. Ni muhimu mafundisho haya ukayaweka moyoni mwako. Biblia inasema Zitakuja nyakati, zitakuwepo nyakati, naam, na sasa zipo, ambazo watu watafundishwa maneno ya uongo, si ndio? Yadanganyayo. Huwezi ukasimama katika imani kama hauna neno na kufundishwa kweli ya Kristo. Haiwezekani. Ndio maana nimeona nianze introduction leo hapa kwenye ibada. Amina. Moja ya vitu vikubwa kwa kanisa hili ni ubatizo. Naam, ubatizo wa Roho. Mnavyoona kuna madhehebu mengi, kuna mitume wa kweli, mitume wa uongo, kuna manabii wa kweli, manabii wa uongo. Ni kwa sababu mtu anaweza kusemezana, anaweza kujiwa na roho wa giza na asijue ni roho wa giza, asijue ni roho wa giza, na akadhani ni Mungu aliye hai, na akatenda matendo kutokana na huo ufunuo alioupata, lakini ni ufunuo wa giza. Na kama mnavyojua, shetani anaweza kutenda maajabu, kushusha hata moto, akajigeuza na akatenda yale ambayo Mungu anatenda. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na Roho Mtakatifu. Sauti ya Roho Mtakatifu ni tofauti na sauti ya roho wa shetani, roho wa giza ni tofauti. Kwa hivyo kama huongei naye kila wakati, ujue utadanganywa. Na ndio maana Yesu akasema hutafika mbinguni, maana ipo sauti nyingine ya yule mwongo aliyeutenda uongo toka mwanzo, na yeye ni baba wa huo, hata kuacha salama. Haleluya. Yule mwanamke Msamaria, Yesu alimwambia nini? Mwanamke Msamaria, Yesu alimwambia nini kuhusu maji? David Levocatus. Yesu alimwambia nini mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo, Yohana 4? David Levocatus anajikuna hivi. Haya, yeyote yule. Yesu alimwambia nini mwanamke Msamaria kuhusu maji? Usisome, hairuhusiwi kusoma. Imeandikwa, kitabu hiki cha Torati kisitoke. Aha, hebu rudia. Hawezi kusoma ilivyoandikwa. Aya, simama. Hata hiyo yatosha. Haleluya. Amina. Ilimpasa mwanamke aombe maji. Amombe nani? Kama angelijua alikuwa amesimama na mwanaume wa namna gani, yeye ni nani, angemuomba maji. Na Yesu hakuwa ana maana ya maji ya mto Malagarasi, ya Nyakasangwe. Oh, haleluya. Akamwambia chemichemi zitabubujika, hautaona kiu. Hakuna mwenye Roho Mtakatifu akawa na kiu ya uongo, ya umbea, ya uzinzi. Hakuna mwenye Roho Mtakatifu akawa na kiu ya kwamba yeye ndo aonekane mkubwa, mwenye mali, mwenye nini. Hakuna anayeongozwa na Roho alafu akawa hivyo, kwa sababu ana uhakika anaishi milele, na vitu vya milele thamani yake ni kama mashariki na magharibi ilivyo na vitu vya dunia hii, kwa sababu kila kinachoonekana kitaondoka. Hata kama ni ghorofa 200 zilizoko Dubai, Biblia inasema zitaanguka. Wako wanataka kujenga ghorofa 300, zitaanguka. Kwa hivyo cha thamani duniani hakipo isipokuwa Yesu. Nasikiliza niseme, Roho Mtakatifu ni Mungu. Wakati mwingine watu wanachanganya, wanajua tu Mungu Baba na Yesu. Hata wewe ni hivyo, na sio wewe tu, hata kanisa la kwanza uzito ulikuwa kwa Baba, na baadaye kwa sababu ya Yesu kuja duniani, Yesu Kristo, lakini uzito hauko kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anawekwa kwenye nafasi kama mtu wa tatu. Hajawahi kuwa mtu wa tatu, wala hajawahi kuwa tofauti na Mungu. Haleluya. Na kama unamwamini Mungu na hauna Roho Mtakatifu, hauna unachokiamini, kwa sababu Mungu ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa hivi sio kwamba huyu ni Baba, huyu ni Mwana, huyu ni Roho, huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, huyu ni wa tatu. No, the three are equal. The three are same. Hakuna nafasi ya kwanza, ya pili na tatu, kwamba huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, wa tatu. No. Bila Roho Mtakatifu hakuna Mungu. Bila Yesu hakuna Mungu. Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, na Baba ni Mungu. Wote ni sawa, ila utendaji kazi. Mungu yeye aliye mmoja anatenda kwa nafsi tatu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, Roho Mtakatifu ni mimi, kwa sababu akija hatakuwa na jipya. Yale niliyoyanena atayanena, yale niliyowafundisha atawakumbusha. Haleluya. Atanishuhudia mimi. Oh, haleluya. Na Yesu alipokuja akasema, mimi na Baba tu wamoja, Yohana 10:30. Akamwambia Nathanaeli, yani umeshamuona Mungu alafu unauliza tuonyeshe Mungu. Akamwambia wanafunzi kwenye Yohana 16, si ndio? Sema, he, hawa vipi? Muda wote huu tumekaa afu anasema tuonyeshe Mungu na mimi niko katikati yao. Aliyeniona mimi amemuona. Hivi unadhani aliyemuona Daudi Saidi amemuona baba yake? Wangapi wamemuona Eliasafi Mathayo? Nyosha mkono. Nyosha kama umewahi kumuona mtu anaitwa Eliasafi Mathayo. Unaona wapo hata hawaamini kama wamewahi kumuona. He is invisible. Lakini wangapi wamemuona Mathayo Sulemani? Nyosha mkono. Haya, unaona mikono imepungua. Kwa hivyo yupo mtu aliyemuona Eliasafi Mathayo lakini hajamuona Mathayo Sulemani. Yesu anasema aliyoniona mimi amemuona. Unauliza Baba wakati mimi nipo? Maana yake yeye ni Mungu. Bwana wabariki. Hiyo ilikuwa ni introduction. Tumefika mwisho wa somo la ubatizo. Nimeweka na vitu vingine ambavyo walimu wanapaswa kuvipitia kwa ajili ya imani yetu kuwa thabiti mbele za Bwana. Jafet Daniel alinyosha mkono na maswali mawili. Elisa naona amenyosha mkono.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi na maswali mawili. Swali langu la kwanza, umetuambia kwamba nyakati za sasa watu wengi hawampi priority Roho Mtakatifu. Wanajua yani kama Roho Mtakatifu ni minor, yani hana nguvu. Asa ningependa kujua sababu ambayo tunaamini kuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sababu inayotufanya Wakristo wengi tumweke Roho Mtakatifu beside, yani tumweke kama sio mtu wa msingi ni nini? Na tufanyeje ili tuhakikishe kuwa Roho Mtakatifu anakuwa na sisi kila wakati, kila siku?
Hivyo, asante.
Okay. Utasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 hata ule wa 21 na pia Ufunuo 22 mstari wa 17. Hili jambo ni sio dogo, ni kubwa. Unajua yako madhehebu ambayo Roho Mtakatifu sio tu watu. Nikisema watu hawapi uzito, maana yake hata wewe ulioko hapa. Maana kama ungempa uzito Roho Mtakatifu, hakika ungejua huyo ndio Mungu. Usingeenda kumtafuta sehemu nyingine Mungu. Mungu anaishi ndani yako, ni Roho Mtakatifu, ni Mungu 100%. Sasa kuna ile ya madhehebu mengine, hata kumtaja Roho Mtakatifu kwenye ibada zao hawafanyije? Ukinena kwa lugha wanakwambia nenda, sio hapa, kule. Sasa kwanza tumombe Bwana ufunuo. Tumombe Bwana ufunuo. Kwa hivyo ukisoma Waefeso hiyo 1 15 mpaka 21 kuna mambo makubwa. But the key word is ufunuo. Nini? Ufunuo. Kwa sababu zipo roho mbili, roho ya giza na roho ya nuru, Roho Mtakatifu na roho wa giza, na hizi zote huwa zinapata nafasi kuongea na mtu, kumshawishi mtu. Lazima uwe na ufunuo. Haleluya. Haya yanaitwa maombi ya Waefeso. Kuna wakati nilifundisha hapa na nikasema unaweza ukayafanya hayo maombi yakawa ya kwako. Kila kwenye nafsi ya wengi unasema mimi, alafu hayo yanakuwa maombi yako, unaomba na utampata Roho Mtakatifu atajifunua kwako kwa nguvu na uweza. Fanya hivyo kwa miezi 3, alafu utaona the ministry of the Holy Spirit in your life. Ni hivi, neno la Mungu linamwongelea nani? Biblia inamwongelea nani? Inamwongelea Yesu Kristo. Nani aliyeiandika hii Biblia? He is the author. Roho Mtakatifu ndiyo aliyeandika. Yeye ni pumzi ya Mungu. Kwa hivi, ili hata uiamini na kuielewa na kuiishi, lazima uwe.